Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku ya leo, tumepita kwenye magumu mengi, tumepita kwenye changamoto nyingi, lakini ametuwezesha tumeweza kufika salama na leo tumeweza kukutana hapa. Nichukue fursa hii kwanza kukukaribisha wewe pamoja na timu nzima uliyoongozana nayo na wageni wote ambao wamekuja kwenye tukio hili leo. Nataka niwahakikishieni kwamba wilaya hii iko salama sana, licha ya changamoto ambazo zinapitia, lakini tuko salama. Na hii yote ni kwa sababu ya ushiriki mzuri wa wananchi wangu wa wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru wewe kipekee. Najua una majukumu makubwa sana hasa katika kipindi hiki, na mwanzoni nilikuwa nahisi unaweza ukashindwa kwa sababu najua majukumu yako ulionayo, lakini kwa ukubwa hili jambo nakushukuru sana kuridhia kuja na kuwa mgeni rasmi kwenye siku ya leo, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee nishukuru sana wananchi wa Tarime. Mheshimiwa Mkuu, wananchi hao unavyowaona ni watu wa teamwork. Kila jambo linalotokea nashirikiana nao vizuri sana, wala wahitaji malipo tofauti na maeneo mengineyo. Wanafanya kazi kwa kujituma sana, na jambo hili ambalo tunalo leo hii hapa eneo la Bugosi, kiukweli bila nguvu ya wananchi hao nisingeweza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wangu, nawapenda sana wanatarime. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru madiwani wote wa halmashauri hii. Kiukweli tulikuwa bega kwa bega, licha ya kwamba tulikuwa katika harakati za uchaguzi, lakini tulishirikiana nao vizuri, bila kuwasahau wabunge wangu wote na wabunge watatu kwenye wilaya hii pamoja na mbunge wa nne Esther Matiko. Wote tumeshirikiana vizuri sana. Nafikiri wewe mwenyewe umeona hapa, haina haja kusema namna wanavyoweza kushiriki majambo mengi ya kijamii kwa wananchi wetu. Lakini nishukuru familia ya ndugu wetu waliopotea kwa ushirikiano waliotoa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tukihangaika ndugu jamaa wako wapi, ili waweze kutusaidia mwongozo namna ya kuweza kuwahifadhi ndugu zetu. Lakini washukuru viongozi wa dini pia nao tumeshiriki nao wakati wote.
Tumejumuika hapa kwa tukio la majonzi kweli kweli. Ni majonzi makubwa, si kwa wanatarime tu na wanafamilia, bali ni majonzi makubwa sana kwa mkoa wa Mara kwa kupoteza ndugu zetu hawa 9. Nimejulishwa na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu kuwa hadi sasa miili 8 ilifanikiwa kupatikana na mwili mmoja bado. Alkadhalika, inafuatilia taarifa pia kuwa manusura wale wawili wanaendelea salama, lakini familia jirani ile pia au kaya ile ambayo ilipoteza kila kitu, lakini wao walinusurika, na wao tumejulishwa kuwa wanaendelea salama. Sasa nichukue fursa hii kwa moyo mkunjufu kabisa kutoa pole sana kwa ndugu wote na wana Tarime wote na wana Mara kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Poleni sana. Aidha, nichukue pia fursa hii kukufikishieni salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma nikujulisheni kuwa ameguswa sana na msiba huu na yeye yuko pamoja nasi wanamara katika kipindi hiki kigumu. Aidha, naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa serikali ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa na wananchi wote kwa namna ambavyo mlijitokeza kwa wingi wakati wa pilika pilika zile za kuwanusuru wenzetu hawa.
Nilitoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya na watumishi wengine wa serikali kuhakikisha kuwa wanatoa ushauri kwa wananchi kuchukua tahadhari wakati wa madhila kama haya na kuwa na subira kabla ya kuvuka mto. Narudia kutoa maelekezo hayo, na ninyi wananchi ni waombe katika kipindi hiki cha mvua, mnapoona maji yameongezeka kuliko kawaida katika mito mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine mnalazimika kuvuka kwa ajili ya shughuli zenu, muwe na subira. Subirini, maji yakipungua mtavuka na mtaenda salama.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku ya leo, tumepita kwenye magumu mengi, tumepita kwenye changamoto nyingi, lakini ametuwezesha tumeweza kufika salama na leo tumeweza kukutana hapa. Nichukue fursa hii kwanza kukukaribisha wewe pamoja na timu nzima uliyoongozana nayo na wageni wote ambao wamekuja kwenye tukio hili leo. Nataka niwahakikishieni kwamba wilaya hii iko salama sana, licha ya changamoto ambazo zinapitia, lakini tuko salama. Na hii yote ni kwa sababu ya ushiriki mzuri wa wananchi wangu wa wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru wewe kipekee. Najua una majukumu makubwa sana hasa katika kipindi hiki, na mwanzoni nilikuwa nahisi unaweza ukashindwa kwa sababu najua majukumu yako ulionayo, lakini kwa ukubwa hili jambo nakushukuru sana kuridhia kuja na kuwa mgeni rasmi kwenye siku ya leo, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee nishukuru sana wananchi wa Tarime. Mheshimiwa Mkuu, wananchi hao unavyoona ni watu wa teamwork. Kila jambo linalotokea nashirikiana nao vizuri sana, wala wahitaji malipo tofauti na maeneo mengineyo. Wanafanya kazi kwa kujituma sana, na jambo hili ambalo tunalo leo hii hapa eneo la Bugosi, kiukweli bila nguvu ya wananchi hao nisingeweza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wangu, nawapenda sana wana Tarime. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru madiwani wote wa halmashauri hii. Kiukweli tulikuwa bega kwa bega, licha ya kwamba tulikuwa katika harakati za uchaguzi, lakini tulishirikiana nao vizuri, bila kuwasahau wabunge wangu wote na wabunge watatu kwenye wilaya hii pamoja na mbunge wa nne Esther Matiko. Wote tumeshirikiana vizuri sana. Nafikiri wewe mwenyewe umeona hapa, haina haja kusema namna wanavyoweza kushiriki majambo mengi ya kijamii kwa wananchi wetu. Lakini nishukuru familia ya ndugu wetu waliopotea kwa ushirikiano waliotoa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tukihangaika ndugu jamaa wako wapi, ili waweze kutusaidia mwongozo namna ya kuweza kuwahifadhi ndugu zetu. Lakini washukuru viongozi wa dini pia nao tumeshiriki nao wakati wote.
Tumejumuika hapa kwa tukio la majonzi kweli kweli. Ni majonzi makubwa, si kwa wanatarime tu na wanafamilia, bali ni majonzi makubwa sana kwa mkoa wa Mara kwa kupoteza ndugu zetu hawa 9. Nimejulishwa na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu kuwa hadi sasa miili 8 ilifanikiwa kupatikana na mwili mmoja bado. Alkadhalika, inafuatilia taarifa pia kuwa manusura wale wawili wanaendelea salama, lakini familia jirani ile pia au kaya ile ambayo ilipoteza kila kitu, lakini wao walinusurika, na wao tumejulishwa kuwa wanaendelea salama. Sasa nichukue fursa hii kwa moyo mkunjufu kabisa Toa pole sana kwa ndugu wote na wana Tarime wote na wana Mara kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Poleni sana. Aidha, nichukue pia fursa hii kukufikishieni salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma nikujulisheni kuwa ameguswa sana na msiba huu na yeye yuko pamoja nasi wanamara katika kipindi hiki kigumu. Aidha, naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa serikali ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa na wananchi wote kwa namna ambavyo mlijitokeza kwa wingi wakati wa pilika pilika zile za kuwanusuru wenzetu hawa. Nilitoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya na watumishi wengine wa serikali kuhakikisha kuwa wanatoa ushauri kwa wananchi kuchukua tahadhari wakati wa madhila kama haya na kuwa na subira kabla ya kuvuka mto. Narudia kutoa maelekezo hayo, na ninyi wananchi ni waombe katika kipindi hiki cha mvua, mnapoona maji yameongezeka kuliko kawaida katika mito mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine mnalazimika kuvuka kwa ajili ya shughuli zenu, muwe na subira. Subirini, maji yakipungua mtavuka na mtaenda salama.